Na hapa ni eneo ambalo pia wakati mwingine limeleta migogoro kabisa. Mtu anakubali kuolewa, unakubali kuingia kwenye ndoa, afu hauko tayari kuwa chini ya mtu. Ukishaingia hivyo uwe na uhakika ni kwamba utaingia kwenye fujo ambazo zitakuvuruga na zitavuruga kusudi la Mungu la nafasi ulioitiwa. Ukisoma maandiko yako wazi vizuri, anazungumza katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia mstari wa kwanza hata wa tatu. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza hata wa tatu, neno linasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamme ni Kristo. Kichwa cha kila mwanamme ni Kristo. Inategemewa kwamba kila mwanamme kiongozi wake awe ni Kristo. Inategemewa hivyo, inategemewa hivyo, inategemewa hivyo. Na ndio maana huwa nawaambia vijana kwamba kabla hujafanya maamuzi ya kuishi na huyu mtu, waza kwanza maisha yake ya kiroho yanaongozwa na roho gani. Waza kwanza maisha yake ya uhusiano wake na Mungu yakoje. Waza kwanza hayo. Waza kwanza hayo kabla ya kuwaza mambo mengi yanaweza kutokea kwenye maisha. Waza kwanza juu ya maisha yake ya kiroho. Je, Kristo ni kichwa kwake? Kristo ni kiongozi wake? Hilo swali jiulize. Huyu Kristo ni kichwa? Lakini kama leo tu anakuita mwende wapi, mwende wapi, anakuingiza kwenye uzinzi, tayari huyo sio, haongozwi kabisa. Haongozwi na Kristo, huyo sio.